Jambo, nimekutana na mwanachama mmoja wa chama cha Advocacy for Climate Change ambaye anaitwa Mwangale. Na Bwana Mwangale, ningependa tu tueleze changamoto kubwa ambazo mmekumbana nazo siku hii ya leo katika hii kampeni yenu ya kumaliza funza katika sublocation ya Kalwani.
Kwanza kabisa ningependa kushukuru kwa kufika mahali hapa ili kuweza kuhusika kwa shughuli yetu ya Jiggers Eradication. Pili, kwa majina kamili naitwa Brian Mwangale nikiwa mwanachama wa kikundi cha Advocacy for Climate Change. Changamoto ni mingi sana kwa sababu unaelewa kwa kazi zote ambazo kila mtu anafanya lazima kuwe na changamoto. Changamoto ya kwanza ni kwamba wakati mwingine, wakati ambapo tunamaliza kutibu hawa watu, unapata hawa watu hawana slippers yenye wanaweza vaa ndani, ama yule mwenye anaweza kuwa amekuja na slippers, slippers yake labda inaweza kuwa imechanika chanika ama imekatika, na pia wale funza wanaweza kuwa wamejaa ndani.
Chanika na pia wale funza wamejenga ndani.
Kwa mfano unaweza ona kama huyu, hata slippers yenye alikuja nayo, hata baada ya kumtibu tukasafisha mguu wake, bado kuna hii slippers imechanika, wakati atatoka hapo bado anakanyaga chini. So ile ndio changamoto moja ambayo tuko nayo. Changamoto ya pili, wakati kuna watu wengine wako kwa boma ambao hawezi make it kufika mahali hapa. Sasa kuwaendea inakuwa challenge kwetu, kwa sababu wakati mwingine unapata hatuna pesa za kuendea hawa watu wakuje kufika hapa, na ni watu wanatoka mbali. Changamoto ambayo tuko nayo pia ya tatu, kuna ile kitu inaitwa stigmatization. Unaona hawa watu wengine wanaogopa kukaa kwa watu kwa sababu wanajiona kama hao sio watu.
Kuonekana.
Wakati wanajiona wamekulwa na hizo vitu, wanajiona kama hao sio watu. Sasa wanaogopa hata kufika kwa uwanja wakaweza kufanyiwa ile eradication. Changamoto ya tatu ni wakati mwingine shida tunakuwa nayo ni ya dawa, kwa sababu sisi kama kikundi bado hatujapata mfadhili yoyote ambaye anaweza kujitolea hata kutufadhili, kutupatia hata dawa ama kitu ingine yoyote. So hiyo ni changamoto kwa sababu kuna dawa zingine ambazo zinafaa tununue na hatuna uwezo wa kununua hizo dawa. Inabidi tutumie zile kidogo ambazo ziko, na hata wakati mwingine tunatumia zingine ambazo hazifai. Kuna zingine ambazo zinafaa zikuwe lakini haziko, hazijai zote.
Hazijai zote.
Sasa tungeomba sana kama unaweza kutusaidia tukapata hata mfadhili mmoja mwenye anaweza tusaidia tukapata dawa zingine, tutashukuru sana. Asante.
Okay, na Bwana Mwangale, swali la mwisho tu kabla hujaondoka. Na nikiangalia napata watu wengine hapa, nimeweza kutembea kwa maboma kadhaa ambapo tunapuliza zile funza. Nikiangalia unapata watu wengine tunaita kile kitu kama depression ama watu wengine ile ku give up in life. Pengine tunaweza kuhimiza hawa watu. Unapata kweli hata mtu ambaye tu yuko tu mzima, lakini hata usafi wake wa kimwili unapata huko chini, huko duni sana. Na ni mtu ambaye tu ni mtu anaweza akachukua maji akaoga, lakini inakuwa ni vigumu sana. Pengine unaweza kuwahimiza aje watu ambao wametibiwa leo hii wafanye namna gani?
Kitu ya kwanza ndio tumeweza kuwahimiza ya kwamba wajikubali. Ugonjwa wote ukija lazima ukubali ni ugonjwa na uko nao, na ili huo ugonjwa upone lazima utibiwe. Sasa watu ambao wamefika hapa nimeweza kueleza ya kwamba iwapo kutakuwa na siku ingine ambayo tutakuwa tunaita hawa watu wa funza wajitokeze kwa wingi wakaweze kufika hapa na wajione kama watu wengine. Jambo la pili, tumewaambia hizi funza zinakuja kutokana na usafi wa mtu. Ikiwa mtu haogi, havai nguo safi, lazima hizi vitu zitamfuata, kwa sababu hata Biblia inasema cleanliness is next to godliness. Sasa tumewahimiza wakati wanatoka hapa, tumewaosha na tumewatibu vizuri. Wakati wanaenda kwa nyumba zao, hakikisha hizo nyumba zimebomwa, zimefagiliwa na wao wenyewe wanaoga maji yenye ni safi, ili wakaweze kufukuza hizo funza. Lakini bila kukaa mahali pasafi, funza zitaendelea kukaa na zitaendelea kukaa hata baada ya sisi kuwatibu, bado funza zitawafuata.
Okay, asante sana Bwana Mwangale.
Ndio, nimeshukuru sana. Karibu tena.
Kama vile mlivyosikiza Daktari Mwangale alivyosema ni ya kwamba watu wengi wanakujiwa na hizi ugonjwa wa funza kwa sababu ya uchafu walio nao katika mwilini. Kwa hivyo tungependa kuwahimiza watu ambao wametibiwa na wale ambao wako na funza, usafi wako wa kimwili nafaa ikuje number 1. Ukuwe unaoga, ukuwe unafagia nyumba yako kila siku ili wadudu kama hawa wa funza wasikufuate. Kama mlivyosikia mmoja wetu, mtoto mwingine akitolewa pale funza, umesikia akipiga nduru sana kwa sababu funza ni wachungu.